Jina langu ni Padre Chrysanthus Ndaga ambaye nafanya kazi kwenye ofisi ya miradi mbalimbali ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Na kwa semina hii ya leo ambayo inawalenga wakina mama katika uchumi jamii, ni mfululizo wa semina ambazo Baraza la Maaskofu imeandaa kwa watu mbalimbali au makundi mbalimbali. Kwanza kabisa ilianza kwa utafiti ambayo ilipelekea kuandikwa kitabu ambacho kinahusu masuala ya soko la jamii, uchumi wa soko la jamii. Alafu ikapelekea kufanyika kwa semina ambayo pia ilikuwa na uzinduzi wa kitabu chenyewe ambayo ilifanyika kama miezi mitatu iliyopita, na hii iliwahusisha viongozi wa dini mbalimbali wa maaskofu walikuwepo, walialikwa pia viongozi kutoka CCT na walialikwa pia viongozi kutoka BAKWATA ambao waliwakilisha katika uzinduzi na semina kuhusu swala zima la uchumi wa kijamii. Baada ya pale ikaonekana ni vema kwamba elimu ile ama utafiti ule ambao umeanza au umefanywa kwamba usiishie tu kwa viongozi hao wa juu, ukapelekea kupelekwa kwa makundi mengine. Na kundi la kwanza ilikuwa ni vijana ambayo ilifanyika kama wiki mbili zilizopita, na walikusanyika hapa vijana karibu 300, na wao pia wakapitishwa katika tafiti hiyo ambayo iliyofanyika na pamoja na findings zake, ili waweze kujua wapi wametoka, wapi wanaelekea kulingana na hali halisi ya jamii yetu kwa sasa hivi. Na leo tena tunapata nafasi ya kuwapitisha katika mjadala huo huo wakina mama, nao wametoka katika sehemu mbalimbali za nchi yetu. Nao pia wanapata nafasi ya kuweza kupitishwa kuona, na hasa tukijua kwamba kina mama wana mchango mkubwa sana katika jamii, hasa kuhusu uchumi. Ni bahati nzuri kwamba turn up yake imekuwa ni nzuri zaidi, imekuwa kubwa, wamefika kutosha. Nafikiri basi watapata nafasi nzuri ya kuweza kujadili na wao pia kuchangia na kulinganisha hali halisi ambayo wanayo na hayo ambayo wameyapokea wanayatekelezaje. Na huku mbele ikiruhusu, pengine tutaweza kuwafikia walengwa wengi zaidi katika maeneo yao, katika ngazi ya Baraza Maaskofu tuweze kuwafikia katika majimbo, tuweze kuwafikia pia katika hata ikiwezekana katika kadiri na hali itakaporuhusu. Lakini tukifikiria kwamba hili ni swala la muhimu na tuweze kuwahusisha vikundi mbalimbali ambavyo tunajua vina mchango mmoja au mwingine katika uchumi wa taifa letu.
Na pengine sasa baada ya makundi hayo, umesema kwamba kuna vijana, lakini leo hii ni wakina mama ambao mmewapitisha katika eneo hilo la kuhakikisha kwamba uchumi wao binafsi, lakini na taifa kwa jumla unakaa vizuri. Pengine kitu gani sasa ambacho mmekilenga baada ya kumaliza makundi hayo yote? Kitu gani ambacho mmekilenga?
Kwa sababu makundi haya ni mengi na tunataka hasa kwa mlengo kabisa tunataka tumfikie yule ambaye ni wa kijijini katika hali halisi, aweze kupambana na hali halisi na hali yake ambayo imfanye kuweza kuyamudu mazingira yale, na hasa katika kuleta ufanisi katika sekta ya uchumi. Sasa itategemea kadiri ya uwezekano uwezeshaji, tunataka wafikia walengwa wengi zaidi, na ndio maana kwamba kila kundi linapofika wanapata nafasi pia hivyo kwamba yale ambayo hayakuweza kujitosheleza katika kusoma katika mafundisho basi waweze kujisomea wenyewe. Kwa hiyo lengo ni kuwafikia wengi zaidi, na taratibu zinaweza kupangwa kwamba baada ya makundi haya la kina mama tuone namna gani tutaweza kutafakari pamoja na wafadhili wetu kuona pengine tunaweza kuwafikia hata wakina baba ama kuwafikia hata walengwa wengine walemavu, kuwafikia pengine wenye mahitaji ya pekee zaidi. Basi kadiri itakavyoweza kuruhusu, lakini yetu ni kufanya kwamba elimu hii iwafikie watu wengi zaidi katika maana ya majimbo, lakini zaidi ya mikoa, tunasema zaidi ya mikoa 20 ya Tanzania bara imeweza kuwakilishwa.
Father, nini matarajio baada ya kukamilisha mpango mzima wa mafunzo hayo? Nini matarajio yenu?
Baada ya hapo tutatengeneza kitu kinaitwa evaluation. Evaluation ni kuona kwamba hii elimu ambayo tumeweza kuipitisha inatekelezwa vipi, na baada ya hapo tuweze kukaa pamoja na wataalamu wetu na kuweza kuona ni namna gani Tunaweza tukaiboresha ama tukatafuta mbinu nyingine tena katika sekta nyingine kuweza kuwafikishia ama kuhusisha elimu hiyo pamoja na teknolojia mpya ya kimaendeleo. Basi hayo tukiweza kufanikiwa itaweza kuwa msaada. Lakini haya ni mambo ambayo tunaendelea kujadili na kuyaboresha kadiri siku zinavyokuja.